Salamu za pole zituendee Watanzania wote. Tunalia kwa ajili ya Edward Ngoyai Lowassa. Ni mtu ambaye alikuwa mpenda watu na mwanademokrasia wa kweli. Ni mtu alikuwa na msukumo thabiti wa kuyataka mabadiliko ndani ya serikali. Tunayo historia nzuri, tunakumbuka upendo wake, ushirika na utayari wa kusaidia Watanzania. Lakini sasa ameondoka, tuko naye tena, ni pigo kwa Watanzania na watu wote wa ulimwengu ambao walikuwa na fikra kama za kwake, ambao walipenda demokrasia yake. Ni kweli tuna changamoto hiyo, tunapitia wote kwa pamoja, tunaomboleza kwa pamoja, lakini tukubaliane kwamba hakuna namna ambavyo Watanzania tungekwepa kifo cha rais akiwa madarakani. Kama yeye ndo tungemchagua, bado ndo hivyo ameondoka. Yaani tukisema kwamba kuna namna tungeweza kuepuka kifo cha rais akiwa madarakani, utakuwa ni uongo, tutakuwa tunadanganya sana. Kwa hiyo tuvumilie tu maumivu na machungu. Magufuli aliondoka, Lowassa amefuata, na wote walikuwa ni wana diplomasia ambao walipenda kuona Tanzania ikisonga mbele, ikipata uchumi wenye afya na tija. Ni bahati mbaya tu.